Napenda kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi wetu shupavu, kiongozi anayeaminiwa na kutumainiwa na wananchi hasa wanyonge, kiongozi anayechukia na kupiga vita rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma kwa vitendo. Rais anayejipambanua kwa kufanya maamuzi magumu ya kulinda rasilimali za taifa. Ninampongeza kwa kazi kubwa ambazo ameendelea kuzifanya tangu aliposhika hatamu za uongozi wa taifa letu, ambazo zimepelekea kupatikana kwa mafanikio makubwa sana katika kipindi kifupi cha utawala wake wa miaka miwili na nusu tu. Napenda niyataje mambo 10 tu aliyothubutu kutenda na kuiletea nchi yetu mafanikio makubwa. Mheshimiwa Spika, Rais wetu ametekeleza ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na uamuzi wa chama tawala wa mwaka 72 wa kuhamisha makao makuu ya serikali Dodoma. Mheshimiwa Spika, Rais wetu amejenga ukuta wenye mzingo wa kilomita 24.5 kuzunguka machimbo ya madini ya Tanzanite Mirerani, wilaya ya Simanjiro, uliogharimu shilingi bilioni 5.42 na lengo likiwa ni kudhibiti uchimbaji na uuzaji holela wa madini hayo yanayopatikana Tanzania pekee na kuliingizia taifa mapato. Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mpaka Machi 2018, serikali imefanikiwa kukusanya mrabaha wa shilingi milioni 714.6 na kati ya kiasi hicho shilingi milioni 614 kilitokana na makusanyo kutoka kwa wachimbaji wadogo. Kiasi hicho kilichokusanywa kutoka kwa wachimbaji wadogo kinazidi jumla ya makusanyo ya mrabaha kwa miaka mitatu iliyopita.